Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda ash-shakirina li ni'amihi al-muthnina lah al-qabilina alayhi la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil alamin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na silsila yetu ya wanyama katika Al-Quran Al-Karim, na baada ya kueleza sampuli 8 ya wadudu ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim, tutaanza sasa kutaja ndege ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim ametaja neno tayr, ndege, mara 34, na akataja neno ta'ir, yani mwenye kuruka, mara 5 katika Al-Quran Al-Karim. Na ndege ambao kwamba wametajwa katika Qur'ani ni ndege watatu. Wa kwanza ni kurabu, wa pili ni hudhud, na watatu ni yule aliyotajwa katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa arsalna alaihim tayran ababil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsalna alaihim tayran ababil. At-tayru al-ababil, huyu ndio ndege sampuli watatu ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Tukimshika mmoja baada ya mwingine, inshallah katika halaka ama kipindi kama hichi tutamzungumzia yule aliyetajwa wa kwanza katika Surat Al-Maida ambaye kwamba ni kurabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaeleza kisa cha watoto wa Sayyiduna Adam alayhi salam, Qabil na Habil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ndipo alipomtaja kurabu baada ya Qabil kumuua ndugu yake Habil, ikawa ndio nafsi ya kwanza kuuliwa na mwanadamu. Hapo bado hajui atamfanya nini mwanadamu mwenzake pindi atapokuwa amefariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akamtumiliza kurabu ili amfundishe namna ya kuzika. Akataja Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, faba'atha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma kurabu, yabhathu fil ardi, anafukua katika ardhi, liyuriyahu, ili apate kumuonesha Qabil, kaifa yuwari sawata akhi, vipi ataweza kuzika mwili wa ndugu yake. Sawa inatumika kwa maana ya uchi, lakini hapa imekusudiwa ni mwili mzima, kwa sababu mwili wote kwa mwanadamu ambaye kwamba amefariki ama kwa maiti ni uchi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kurabu ili amfundishe Qabil namna ya kumzika ndugu yake Habil. Kabla hatujaieleza zaidi aya, turudi tumjue kwanza ndege kama huyu kurabu. Kama wanavyotaja maulama ni kuwa wapo kitambo, uwepo wao ni kabla hata ya kupatikana mwanadamu katika hii ardhi, na inakadiriwa uwepo wao Kwa miaka milioni 55 kabla ya kupatikana mwanadamu. Kurabu alikuwa tayari yupo. Na kurabu wapo sampuli tatu ama wapo sampuli 40 kama wanavyotaja maulama, na wanakuwa na rangi tatu. Kuna yule ambaye kwamba anakuwa ni mweusi kila upande, na kuna yule ambaye kwamba anakuwa ni aswa, yani ana weupe baadhi ya sehemu kidogo, na kuna yule ambaye kwamba ni abqa, ambaye kwamba anakuwa na weupe katika kifua chake na weupe katika mgongo wake. Kwa hivyo upande wa rangi wapo sampuli tatu, lakini upande wa anwa, upande wa sampuli na familia zipo takriban 40 kama wanavyotaja wanazuoni. Kurabu anatega ama anataga mayai 4 mpaka 5, na anayalalia mayai kama yale kwa muda wa siku 18, haondoki kabisa. Yani yule kurabu wa kiume ndo ana jukumu la kwenda kutafuta chakula kumletea huyu wa kike ambaye kwamba ametaga yale mayai na kuyalalia. Na kwa muda wa siku 18 likishapasuka lile yai akatoka kile kifaranga cha kurabu, wanakaa kwa muda wa siku 60 katika ushi ama kile kijumba cha kurabu mpaka ndo kuweza kutoka kuanza kuruka. Muda wa siku 60 kwanza wanabakia pale. Na umri wao wanaoishi ni takriban miaka 14, yani wanaishi miaka, wanafika mpaka miaka 14 kurabu umri wao. Na mnyama kama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusisha na mambo ya kimaajabu. Tatizo letu wanadamu, mara nyingi akizungumziwa kurabu ama akionekana kurabu, basi mara nyingi tunakuwa na tashaum ndani yake, yani tunakuwa hatuna fali njema, fali mbaya inakuwa inakuja katika akili zetu. Ndipo pale mtu akiamka asubuhi akamwona kurabu katika dirisha la chumba chake, utamwona anakwambia onesha siku ya leo ni siku mbovu na ishaharibika kutoka asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu amemwona kurabu katika dirisha. Kurabu ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi tashaum. Mtume alikuwa ni sayyidul mutafailina, alikuwa ni bwana wa wenye fali nzuri, alikuwa anapenda optimism, alikuwa ni optimistic Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo hii ni fikra mbaya ambayo kwamba haitakikani kuwepo katika akili zetu. Ingawa mwanadamu anakuwa hana furaha ama hana mapenzi na kurabu kutokamana na sauti yake yenye kuudhi, kutokamana na tabia yake ya kuchukua chukua vitu, na vile vile kutokamana na tabia iliyoko kwake pia ya kunukuu maradhi, kwa sababu kuna maradhi ambayo kwamba anayanukuu kurabu kama kolera na mengineo. Kwa hivyo mwanadamu anakuwa hampendi ndege kama huyu mara nyingi, lakini haimaanishi kuwa uwe na tashaum, uwe na fali mbaya pindi utamuona ndege kama huyu. Ili iondoke hiyo tashaum, pessimism katika akili zetu pindi tunapomuona kurabu, ni vizuri tujue mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusisha nayo ndege kama huyu, sio mambo ya kawaida. Kitu cha kwanza ndio adhka at-tuyur. Kurabu ndio ndege mwenye akili zaidi, hakuna anayempata katika akili. Baadhi hushangaa wakisikia maneno kama haya, wakasema lakini si kasuku ndio ndege ambaye kwamba ana akili zaidi? La, si kasuku. Kwa nini useme kasuku ana akili zaidi? Kwa sababu yuatamka maneno. Hata kurabu yuatamka. Kurabu anaweza kukuhesabia 1, 2, 3 mpaka 9. Kurabu wasomi wanasema anaweza kutamka maneno mpaka 100. Anaweza kutamka sentensi mpaka 50. Yani kama vile kasuku anaweza kutamka, na kurabu vile vile anaweza kutamka.
Kwa hivyo kutamka haimaanishi kuwa ndio ana akili kasuku kumshinda kurabu. Kurabu ndio adhka, ndio mwenye akili zaidi. Na baadhi ya wasomi wamefanya abhath, researches ambazo kwamba zinathibitisha namna gani ndege kama huyu Mwenyezi Mungu amemkirimu na akili. Moja katika bahthi ambazo kwamba zimefanywa, kuna msomi mmoja amechukua chombo cha plastiki alafu akatia nyama ndani yake, akaisogeza mbele kwa namna ambayo kwamba kurabu hawezi kuivuta mpaka apate kijiti kirefu ndo akitumie kuivuta ile nyama. Taban kurabu katika vitu anavyovipenda ni nyama, hula nyama, hula vile vile nafaka, hula vile vile wadudu, hula vitu vingi. Kwa hivyo anahitajia kijiti kirefu apate kuivuta ile nyama. Akachukua plastiki nyingine, yule msomi akatia kijiti kirefu ndani, lakini akakifungia, kisha akawacha nafasi ya kuweza kuingiza kitu kitakachoteremsha kile kijiti kwa chini, kitu ambacho kwamba kitaweza kuteremsha kile kijiti. Akaweka uzani wa mawe matatu, kisha akayaweka yale mawe matatu sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna vitu vitatu: kijiti kirefu ambacho kwamba kinahitajika kutoa nyama, na ile nyama ili itolewe na kile kijiti ni mpaka yale mawe matatu yaingizwe katika plastiki iliyokuwa na kijiti ndio iweze kuteremsha kile kijiti, kisha achukue kile kijiti aje avutie nyama. Kurabu hakuchukua muda mwingi. Alipokuja katika sehemu kama hiyo, kwa muda wa dakika moja amekaa akasoma ile sehemu na akaitazama kwa makini kwa muda mchache sana usofika hata dakika mbili, akaweza kutoa ile nyama pale. Hebu niambie, amefikiria saa ngapi? Amepiga mahesabu saa ngapi kuchukua yale mawe kuyatumbukiza katika plastiki yenye kijiti iwe na uzito wa kuweza kukiteremsha, kisha achukue kijiti avute ile nyama. Hisabu zote hizo amezipiga kwa muda gani? Pengine mimi na wewe kama wanadamu, lau tutapewa hisabu kama hiyo, tunaweza kukaa hata masiku na tusiweze kuifanyia kazi. Kwa hivyo ndio adhka tuyur, ndio ndege ambaye kwamba ana akili zaidi na ana memory kali. Maulama wasema memory yake inakwenda mpaka miaka 5, anaweza kuhifadhi kitu mpaka muda wa miaka 5. Leo mimi na wewe tukihifadhi leo, kesho tushasahau. Memory zimekuwa ni za simu siku hizi. Mtu hata namba yake ya simu ikiwa ana mbili hawezi kuzihifadhi mpaka angalie kwenye simu kwanza. Imekuja memory za smartphone zimetupokonya memory zetu zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hivyo kurabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa dhaka, amempa uhodari, lakini na vile vile amempa memory ambayo kwamba ni kali na anaweza kutofautisha, anaweza kwanza kutambua nyuso za watu na anaweza kutofautisha kuwa huyu ni mtu mzuri na huyu ni mtu mbaya. Ndio naona mara nyingine ukiinama unataka kuchukua jiwe ili umpige, hujalifikia jiwe asharuka kitambo, kwa sababu ashakusoma katika uso wako wewe ni mtu sampuli gani na una dhamira gani. Lakini mnyama kama huyu, katika maajabu aliyokuwa nayo ni kuwa ana mahakama na anasimamisha uadilifu na hapendi dhulma katika jamii yake. Utashangaa ukisikia kuna mahakama katika jamii ya kurabu. Naam, ipo mahakama, na yeyote anayefanya jarima katika jamii ya kurabu anahukumiwa. Na makosa mara nyingi yanagawanywa mara tatu na maulama. Wanasema kosa sampuli ya kwanza ni kosa la kuiba ama kupora chakula. Kwa mfano, amekwenda kurabu, amemtafutia watoto wake chakula, akikileta akaja kurabu mwingine akakiiba chakula cha wale watoto. Akishikwa kosa lake, kwa kosa hilo, ukuba yake ama adhabu yake ni kutolewa manyoa. Anatolewa manyoa kama kutiwa adhabu. Kosa sampuli ya pili ambalo kwamba analifanya kurabu ni kuchukua nyumba ya mwenzake ama ush, ile kijumba ambacho kwamba anakitegeza kurabu kuishi ndani yake. Anapochukua ama akaiharibu, Mahakama ya kurabu inapitisha kuwa lazima ajenge nyingine, tena kwa sharti iwe ni nzuri zaidi, na akirudia kufanya kosa hilo mara nyingine anafukuzwa katika jamii kama ile, hata kikani pale. Kosa la tatu na baya zaidi, pindi kurabu atakwenda kumkaribia kurabu wa kike ambaye kwamba si mke wake. Pindi kurabu wa kiume atakwenda kumkaribia kurabu wa kike ambaye kwamba si mke wake, akafanya ightisab, akambaka, basi inasimamishwa mahakama tena ya nguvu, na hukumu inayotoka sio ya kawaida. Anaumwa na kudungwa mpaka afariki. Anadungwa na wale kurabu mpaka wahakikishe amekufa, kwa sababu amekwenda kuvuka mipaka ya mwenzake. Angalia namna hukumu ilivyokuwa kali katika ulimwengu wa kikurabu. Sisi kawaida kila mmoja azunguka akicheza na huyu na yule, wala hajali yuko katika dhima ya nani. Kwa hivyo hii ni moja katika maajabu ambayo kwamba yanapatikana kwa mnyama kama huyu. Na huyu ni mnyama ama ni ndege anayejulikana kama almuallim, mwenye kufundisha. Kwa nini akaitwa muallim? Turudi katika aya iliyomtaja kurabu ndo tujue kwa nini ameitwa muallim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtaja baada ya Qabil kumuua ndugu yake Habil, asema faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kurabu, akaanza kufukua katika ardhi yule kurabu ili apate kumuonesha Qabil vipi atamsitiri na kumzika ndugu yake Habil. Kwa hivyo mwalimu wa kwanza aliyemfundisha mwanadamu namna ya kuzika alikuwa ni kurabu. Akawa anatoka na maneno ya majuto Qabil, anasema ya wailata ajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fa uwariya sawata akhi, hivi nimeshindwa kuwa kama huyu kurabu nikamzika ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akawa ni katika wale wenye kujutia. Kwa hivyo aliyemfundisha mwanadamu kuzika alikuwa ni kurabu, na kurabu mpaka leo yuwatufundisha sisi wanadamu mpaka leo. Si kitambo kuna picha ambazo kwamba zilizungushwa katika mitandao ya kijamii, mtu amekula amewacha zile sahani alizotumia za plastiki, badala ya kuzichukua, na kuna pipa si mbali, badala ya kuzichukue azitie katika dustbin, hakufanya hilo. Yule kurabu amekuja ameona uchafu uko pale, akauchukua akaenda akautupa katika lile pipa la taka. Yani anatufundisha usafi, anatufundisha nidhamu, anatufundisha namna ya kuhifadhi bia, namna ya kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo ametufundisha siku zile na mpaka leo anaendelea kutufundisha. Kwa hivyo ni almuallim, ni mwenye kufundisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza kwa Kabil ili apate kumzika ndugu yake Habil. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza kurabu kumfundisha Kabil? Kwa nini asiwe mwingine? Wanasema maulama kwa sababu ndiye mnyama ambaye kwamba anamzika mnyama mwenzake ama anamzika mwenzake akifariki. Wengine wasema na chungu pia anazika, lakini kauli yenye nguvu kuwa kurabu ndio mnyama pekee ambaye kwamba mwenzake akifariki, ukiona kurabu amefariki, utapata wanakuja wanazishikanisha zile mbawa zake, wanafukua, kisha wanamuingiza, kisha wanamfukia, wanamzika kama anavyozikwa vile mwanadamu ndani ya ardhi. Hili ni somo kubwa ambalo kwamba tumelipata katika jamii ya kurabu. Na huyu ni mnyama kama tulivyosema ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa dhakaa, amempa ufahamu wa hali ya juu na amempa memory ambayo kwamba ni kali. Ndugu mpenzi mtazamaji, masomo ambayo kwamba tunayapata na yote tuliyozungumza ni masomo. Tujipambe na sifa aliyokuwa nayo kurabu nzuri ya kuhifadhi mazingira, Lakini na vile vile ya kusimamisha uadilifu katika jamii, lakini na vile vile tujikinge na sifa mbaya ambayo kwamba inapatikana kwa baadhi ya kurabu ambao kwamba ni sampuli ile ya tatu tulioitaja, abqa, wale ambao kwamba wanakuwa na rangi ya nyeupe katika kifua na vile vile katika mgongo. Hawa wanakuwa si wazuri, wanapenda kuchezea chezea mizoga, kisha wananukuu maradhi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema khamsun min alfawasiqi yuqtalna. Katika hadithi yake Mtume asema fawasik sampuli tano wanauliwa, na mmoja akamtaja ni huyu kurabu ambaye kwamba anajulikana kama abqa, ama mwenye makovu katika kifua chake leupe na vile vile katika mgongo wake. Huyu tusijige naye kwa sababu atatupeleka, tukimfanya yeye ndo dalili wetu na kiongozi wetu, atatupeleka katika mizoga. Na kama alivyosema mshairi, idha kana alghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiyafil kilabi, ikiwa guide wa watu atakuwa ni kurabu, basi atawapeleka katika mizoga ya mbwa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان.